Al-Huda, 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 kundi la faida. Al-Huda, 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 kundi la faida. Harakati tunaziona Al-Huda mnazofanya, kweli mnapambana sana kwa kutumikia umma. Mitaji mnaitoa kwa wasiojiweza, mwataraji rehema kutoka kwa Rahima. Mitaji mnaitoa kwa wasiojiweza, mwataraji rehema kutoka kwa Rahima. Al-Huda, mwongozo wa jamii. Al-Huda, urumuri rw'Abaisilamu. Al-Huda, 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 kundi la faida.
Al-Huda numugwi mwiza wabizigirwa, umurongozi wayo nawe numwizigirwa, barafasha imfuvyi mu vyose bikenegwa, batibagiye abapfakazi nabo mu vyankenerwa.
Hamza Mahale.
N'ivyinshi Al-Huda ikora, nukuri turabashimira mu gufasha no gutabara.
Ikibidi kwenda mikoani, Al-Huda wao wanakwenda, na ikibidi kupanda milima, Al-Huda wao wanapanda. Lengo lao wema kutenda, misikiti wanaijenga, madarasa wanayajenga, wasiojiweza wawezi watenga. Kiongozi Hamza Mahale, kundi lako hilo lifane, wamama hao washikamane, wa Al-Huda mema mufanye.
Al-Huda, mwongozo wa jamii. Al-Huda, urumuri rw'Abaisilamu.
Mbele ya yote namshukuru kwanza Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye aliandaa hii siku ya leo kutukutanisha sisi na nyie, apewe sifa Allah, kwa maana tuna furaha kubwa sana ya kuona kina mama kama sisi wanakuja kututembelea sisi kwenye msikiti wetu wa Mzinda. Tunasema karibuni, karibuni, karibuni tena sana. Sawa na yenye nilikuwa nataka nizungumzie hapa. Sisi hapa tuna kina mama, tuna kundi la Femebu hapa. Halafu sisi hawa hapa tuna masomo tunasoma sisi hawa wao wanafunzi, ila tulikuwa tunaomba kwanza. Kwa hapa hapa tunaomba katika kina mama ambao wamekuja wanatoka huko, tunaomba kama gisi Mwenyezi Mungu ampe moyo wa mapenzi wa kuja kutuona leo, tunaomba Allah awawezeshe tena wajipe na ungini muda wa kuwa wanakuja wanatupatia dawa na sisi, kwa maana nafsi zetu na sisi tusikie kama zitaenda kwenye usawa. Halafu na kingine tunaomba tena hapa kwetu, kama gisi wamesema jengo jengo kweli, na tunaomba hapa tena kama gisi tumesikia mlienda sehemu mkajenga fasi ya kuoshea, tumefika tunasikia na sisi kama uroho umetupata. Tunaomba na sisi ajili ya Mwenyezi Mungu Allah wawezeshe mje hapa kwetu na sisi mtujengee chumba cha kuoshea maiti, kwa maana hapa kwetu hatuna. Halafu sasa mambo mengine nayo Tunatoa tu kwanza shukurani sana kabisa na kusikia kama mtakuja tuchangie kufuturisha wanafunzi wetu kama gisi shehe alivyoongea hapo. Kwa kweli Uislamu kupanda unatoka kwenye watoto, wapande na ile imani ya kujua Uislamu ni nini, na ndio pale akiwa mtu mzima hatotikisika. Kwa maana hapa tuna shida kubwa sana. Kina mama hapa, mwana mama anakuja hapa kama Muislamu, kesho unamkuta kumaombi. Tuna shida, tusaidizeni dua, Allah tuongoze hizi nafsi. Kesho akisikia anaumwa kidogo, kuliko nakimbikia, tuna mashehe hapa, tuna walimu wetu hapa wanasomea wagonjwa. Anaikosa ile imani ya kukumbuka kuja hapa, amwambie mwalimu unisomee sawa na magonjwa. Akimpata mwanamama Mkristu hapa, anamwambia tuende kumaombi, tayari ile imani ya Uislamu anaishusha. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidishie imani kupitia nyie. Tunaomba Mwenyezi Mungu awaongoze, mrudi tena, mtutumie kina mama hapa, wanakuja kutupa dawa kwa wingi. Kama leo hapa ni shangwe na vigeregere sana, tunafurahi sana. Allah awalipeni heri kuwa mmetuwaza sisi kutoka huko mje hapa mkatuone sisi, ni miongoni mwa kupandisha imani zetu na sisi. Gisi tumeona kina mama wenzetu hapa, shehe amesimama pale amesema ninaomba kina mama 10,000 10,000. Kina mama hapa wametoa bila kinyongo, tunauona mkono unapanda, mkono unapanda, mkono unapanda hapa hapa. Na sisi pia msingi kuja uenda pana mwenye uenda alikuwa na nafsi ya kutoa, lakini akaona sasa nitoe kwa nini, ila ameshaona mmekuja nyie wenyewe mmeonyesha imani yenu, na sisi yetu tayari imepanda. Allah walipeni. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo. Tunaomba kina mama wajipe muda wako wanakuja wanatupatia dawa, tutembelee kwa sana, isi leo mara moja. Shehe, tunaomba mrudi tena, karibuni tena kwetu.
Tumekuja navyo pamo juzu, pamo mashafu, pamo juzu mashafu, lakini kadhalika na sadaka ambayo mmesikia tumechangia. Sisi cha kuwaombeni tu ni Allahu Akbar. Sisi cha kuwaombeni viongozi ni kidogo, tulichokitoa ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa. Tunamwomba Mungu kupitia masafu na majuzu, kwa wale ambao wametoa sadaka zao hizo, naona bado zinaletwa. Wallahi, kupitia Qur'ani Mungu atufungulie kheri katika maisha yetu. Waliotuma pesa zao wametoa pesa zao, wametoa kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi hatuna kikubwa zaidi tu ya kumwomba Mungu atufungulie na sisi kheri katika maisha yetu. Tumalizie tu hapo sasa, imamu atuombee dua. Kina mama wataweka nia zao, kama utakuwa na neno limoja la kuaga, ili tuwe tumemalizia hapo inshallah, tukimbie katika majukumu mengine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.